Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Anyisile Mwabukusi hivi karibuni aliweza kuomba nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kuweza kuzungumza naye masuala kadha wa kadha ambayo wao kama wanasheria walitamani kuweza kufikisha maoni yao kwa rais juu ya mwenendo mzima wa nchi. Na nafasi hiyo iliweza kupatikana. Boniface Anyisile Mwabukusi aliweza kuonana ana kwa ana na rais wa nchi na kuweza kuzungumza naye masuala kadha wa kadha, na waliweza kukutana Ikulu Chamwino. Leo hii katika ukurasa wake wa Facebook, Boniface Anyisile Mwabukusi ameweza kuachia ujumbe mwingine tena ambao unasema: upande mmoja sauti ya wananchi na kilio cha taifa, upande mwingine kampeni ya uchaguzi na kampeni ubwabwa. Hii ilikuwa na maana gani kwa Boniface Anyisile Mwabukusi kuweza kuandika maneno haya ikiwa ni siku chache tu aliweza kutoka kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuzungumza naye masuala kadha wa kadha. Lakini Boniface Mwabukusi aliweza kuendelea kwa kusema, leo kama mtu anayesikiliza kwa makini sauti za Watanzania unaweza kusikia kwa namna tofauti. Wahehe na ugali wao, Wahaya na rubisi yao, Wanyakyusa na baraga yao. Lakini ndani ya kelele hizo, ndani ya vionjo hivyo vya tamaduni, kuna kilio kimoja cha pamoja. Wanataka mabadiliko ya kweli, siyo porojo za kisiasa wala ahadi zisizo na utekelezaji. Moja alichoweza kukiandika Boniface Anyisile Mwabukusi ni katiba mpya. Akasema wanachama wanahitaji katiba mpya itakayoleta uwajibikaji na kuhakikisha hatima ya Tanganyika ambayo kwa muda mrefu imezikwa ndani ya muundo wa Tanzania. Katiba itakayofufua ndoto ya uwajibikaji wa kweli kwa viongozi. Mbili, rasilimali za taifa. Watu wanataka kujua kwa hakika sheria namba 5 na sheria namba 6 zitatumika vipi kuhakikisha rasilimali za asili zinabaki mali ya umma. Hapa umma haimaanishi kikundi cha wazalendo bandia wanaojipachika kila linapohusu dhahabu, gesi au ardhi ya taifa. Inamaanisha wananchi wote. Tatu, kilimo na uchumi wa vijijini. Wananchi wanahitaji mpango wa wazi juu ya kilimo, ufugaji, uvuvi na masoko, upatikanaji wa teknolojia, pembejeo na masoko, uhakika wa soko la bidhaa zao, uhuru kwa mkulima kunufaika kwa jasho lake. Nne, utekaji na usalama wa raia. Wananchi wanataka hatua mahususi za kukomesha vitendo vya utekaji, kuwabaini watekelezaji na waliowaagiza, kuwarejesha waliofichwa baada ya kutekwa, kuweka mfumo wa fidia kwa wahanga wa matendo haya ya kikatili na ya kinyama. Tano, mageuzi ya uchumi na teknolojia. Wananchi wanataka mwelekeo wa wazi kuhusu mageuzi ya kiuchumi na kiteknolojia ili kuongeza uzalishaji, kampuni, ajira kupitia sekta binafsi, kupunguza utegemezi wa mifumo ya zamani inayozuia maendeleo. Sita, utawala bora na vyombo vya dola. Usalama na utawala bora wa utawala wa sheria ni msingi wa taifa. Kuimarishwa kwa mihimili ya dola, bunge, mahakama na serikali. Kuimarishwa kwa vyombo vya uwajibikaji, polisi, TAKUKURU, TIS, tume ya uchaguzi, tume haki za binadamu, tume maadili. Marekebisho ya jeshi la polisi ili iondolewe katika kazi za upelelezi na kurudishwa kwenye wajibu wake msingi wa kulinda usalama wa raia. Saba, mazungumzo ya mwafaka kitaifa. Wananchi wanataka kusikia kwamba kutakuwepo na mazungumzo ya kitaifa ya maridhiano yatakayohusisha wadau wote muhimu wa demokrasia, wakiwemo vyama vyote vya siasa, asasi za kiraia, viongozi wa dini, wadau wa sekta binafsi na zaidi ya yote chama kikuu cha upinzani Chadema. Mazungumzo haya lazima yawe na dhamira ya dhati ya kujenga maridhiano ya kitaifa, kuhakikisha usawa wa kisiasa na kuweka misingi wa taifa lenye mshikamano lisilo na upendeleo wala hila za kisiasa. Nane, mapendekezo ya Jaji Nyalali na Tume ya Haki Jinai. Wananchi wanataka kujua ni lini na vipi mapendekezo ya sheria kandamizi 40 za Jaji Nyalali pamoja na mapendekezo ya Tume Haki Jinai yatafanyiwa kazi kwa uhalisia ili kulinda haki na usalama wa raia. Tisa, nishati na umeme.
Wanatarajia kuona punguzo la bei ya umeme kutokana na kuzinduliwa kwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Serikali ije na mpango wa kutumia gesi asilia badala ya dizeli na petroli, kudhibiti bei ya gesi kwa wananchi, kuimarisha miundombinu ya nishati ya kisasa. 10. Malisho na migogoro ya ardhi. Wananchi wanataka hatua za makusudi za kuongeza na kutenga maeneo ya malisho ya mifugo kikanda baada ya kitakwimu za sensa ya mifugo kukamilika ili kupunguza kabisa migogoro ya wakulima na wafugaji. 11. Sheria ya ardhi. Hatimaye wananchi wanataka kuona sheria ya ardhi ikiboreshwa, kulinda haki za wazawa, kudhibiti uvamizi wa ardhi, kuwezesha wananchi kunufaika kiuchumi na ardhi yao, kutoa haki kwa jamii zilizo jirani na maeneo hifadhi ambazo maisha yao yamefungwa na ardhi hiyo. 12. Msimamo kuhusu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Wananchi wanataka kila anayegombea uongozi wa juu wa nchi hususan urais ajitokeze wazi na kueleza msimamo wake kuhusu kadhia ya mwenyekiti wa Chadema wakili msomi Tundu Antipas Lissu. Lissu si mtu binafsi tu, bali ni alama ya mapambano ya kidemokrasia, haki za binadamu na uwajibikaji wa kitaifa. Wananchi wanataka kusikia wazi kama wagombea wako tayari kulinda haki yake ya kikatiba ya kutoa maoni, kukosoa serikali na kushiriki kikamilifu katika siasa bila hofu ya kushambuliwa, kubuguziwa au kunyanyaswa. Hii si hoja ya mtu mmoja, bali ni hoja ya msingi kuhusu mustakabali wa demokrasia nchini Tanzania. Kama sauti huru ya Lissu inaweza kuzimwa,basi sauti za wananchi wote ziko hatarini. Kwa hiyo wananchi wanataka majibu ya moja kwa moja. Je, mgombea upo tayari kulinda haki ya Tundu Lissu na haki ya kila raia wa Tanzania ya kutoa maoni huru bila hofu? Umefanya nini kabla na sasa utafanya nini kulinda haki hii? Ameweza kuandika hivyo Boniface Anyisile Mwambukusi katika ukurasa wake wa Facebook. Hii ni Mawengi TV.